Ndugu wa Tanzania na wanachadema wenzangu, leo imekuwa ni siku ya pili ya mwendelezo wa kesi ya Mheshimiwa Lissu ambapo upande wa waleta mashtaka walikuwa wameleta mashahidi wao, na leo Mheshimiwa Lissu alikuwa akimfanyia cross examination shahidi wa kwanza kabisa katika kesi hii. Na kama ambavyo tumefuatilia huko ndani, kesho bila shaka shahidi huyu ambaye leo Mheshimiwa Lissu ameanza naye, basi bila shaka kesho ataendelea naye na anaweza akamaliza naye kutegemeana na jinsi atakavyotoa ushirikiano. Kwa hivyo shauri hili linaendelea, bado ni refu sana. Upande wa mashtaka wana mashahidi wengi, Mheshimiwa Lissu naye atakuwa na mashahidi wengi. Kwa hiyo shauri hili bado linaendelea, litakuwepo hapa kwa muda mrefu sana. Ni waombe wa Tanzania wote wanachadema, kama jinsi ambavyo majaji, jopo la majaji walitoa maelekezo siku ya jana, walifafanua na kueleza kwamba wanachama wote wa Tanzania wote ambao wana shauku ya kuja kufuatilia jambo hili basi waruhusiwe kuja bila kubugudhiwa. Tunafahamu ukumbi unachukua idadi fulani, kwa hivyo hao ambao wanaweza kuja basi waje bila kubugudhiwa. Tume experience tatizo ambalo limekuwa linatukwaza sana kwamba wakati mwingine ukumbi unakuwa haujajaa halafu watu wanazuiliwa hapa nje. Hili limekuwa tatizo na limekuwa linatugombanisha linagombanisha watu na jeshi la polisi, jambo ambalo hatutaki kuona maeneo ya viwanja vya mahakama pakiwa maeneo pafujo na watu kugombana. Nirejee maneno haya ambayo nimeyasema mara zote kwamba watu wanapotoka manyumbani mwao wanapokuja hapa, huu sio uwanja wa vita. Watu wanakuja kwa lengo moja tu, wawahi, wapate siti, wasikilize kesi inavyoendelea. Kwa hiyo wanapokuja hapa tena alafu unaishia kupigwa virungu na kufanyiwa bugudha, haya mambo yanakuwa yanatia unajisi sana eneo hili ambalo ni eneo la haki na linatakiwa lionekane kabisa linatenda haki. Kwa hivyo nitoe wito kwa wanachama, kwa Watanzania waje, wahudhurie, wafuatilie kesi hii ambayo ina interest ya Watanzania wengi ambao wanataka kufuatilia yanayoendelea. Kwa hivyo niwasihi jeshi la polisi, tunatumia lugha hii ya kuwasihi, na wakati mwingine kwa kweli wanatuchokoza sana kwa matendo yao, yanakosa ustaarabu, uungwana. Kwa hivyo ninawasihi tafadhali jeshi la polisi, watu wanapokuja basi msiwafanyie fanyie uhuni uhuni na uongo, ndani nafasi zipo, halafu wanafanyia fanyia uhuni hapa, ondokeni. Watu wanapo insist kutaka kuingia wanaishia kuwapiga marungu, wanaishia kuwajeruhi watu. Hivi sasa tunavyozungumza tuna watu takribani 16 wamejeruhiwa, wamevunjwa miguu, wamefanywa mambo ambayo yanasikitisha sana. Kwa hivyo ninawaalika Watanzania tuje tuendelee kufuatilia kesi hii ya mwenyekiti wetu ambayo ni kesi ngumu sana, kesi mbaya sana, kesi ya uhaini ambayo iwapo atakutwa na hatia manake ananyongwa mpaka afe. Kwa hivyo ni jambo ambalo linatugusa Watanzania wote. Kwa hivyo tutakuwepo kesho, niwaalike njooni, na mtakapokuja hapa hamtabugudhiwa na mtu yoyote. Una haki ya kuja uingie na tufuatilie kesi hii. Kwa hivyo ninawakaribisha kesho saa 3 tukutane tena katika viwanja vya mahakama hii mahali hapa. Asanteni sana. Sasa labda nianze na kama nilivyosema ni watu takribani 16 ambao wamepigwa na kujeruhiwa. Sasa huyu ndugu amevunjwa mguu, anaitwa Stanislaus. Yeye ametoka Bukoba, amesafiri kutoka Bukoba kwa ajili ya kufuatilia hii kesi. Kwa hiyo aliwahi hapa asubuhi ili aingie humu ndani, akazuiliwa hapa nje. Alipo insist kwamba ninahitaji niingie ndani, basi katika ile purukushani hichi ndicho kilichotokea. Amepigwa marungu huku, amevunjwa hapa, amevunjwa. Na la kusikitisha zaidi, baada ya kupigwa hichi kipigo jana usiku amelala mahabusu. Amelala mahabusu, na leo mchana ndio Ameweza kutolewa na sasa hivi ndio tunafanya utaratibu tuweze kumpeleka hospitali aweze kufanyiwa check up, maana amevunjwa, alipigwa, ukitoa hapa bandage ni mfupa umepasuka, umevunjwa, yani rungu limepigwa, mfupa umepasuka, umevunjika. Na wengine 16 ambao wamepigwa, wengine wamepigwa mbavu, kuna wawili walipigwa rungu la mkono wa kulia, wadada wawili wamevunjwa mbavu upande huu, kuna mwingine amepigwa mgongoni, kuna mwingine alipigwa kichwani. Kwa hivyo takriban 16 ambao wamefanywa matendo ya namna hii. Huyu bwana pia na huyu hapa, huyu ni mmoja kati ambao wamepigwa, amevunjwa mkono. Amevunjwa mkono. Sasa mambo haya ni mambo yasiyofaa kabisa. Watu wanakuja hapa, wanakuja tu kufuatilia kesi. Hatuji hapa kwa sababu huu ni uwanja wa mapambano. Hakuna mtu anakuja huko mwanachama kwamba eti ninaenda mahakamani kwenda kwenye uwanja wa mapambano. Hakuna mwenda wazimu anayekuja hivyo. Watu wanakuja hapa ili wafuatilie kesi. Sasa unapofika hapa halafu ndo unakutana na mambo haya ya kipuuzi ya namna hii, yanatia hasira sana, yanakwaza sana, na ni mambo yasiyofaa, ni matendo yasiyofaa, ni matendo ya kishetani haya, ni matendo ya watu ambao sasa wao ndo wanaoleta fujo, wanaofanya uhalifu dhidi ya watu. Huu ni uhalifu dhidi ya raia. Hichi kitendo ni cha uhalifu, polisi wamefanya dhidi ya watu wake wenyewe. Ni mambo ambayo hayakubaliki, yasiyopendeza, yasiyo kistaarabu, ni mambo ya kishetani tu haya. Na ndio maana tunasema tunalisii jeshi la polisi, tafadhali sana, watu wanapokuja hatuji kwenye uwanja wa vita kwamba tunakuja hapa ili tupigane. Hapana, watu wanakuja hata tukiwa 1000 tukija hapa hatuji kwenye mapambano, tunakuja kufuatilia kesi ya mwenyekiti wetu, period. Kwa hivyo kwenye hilo basi tuheshimiane. Huyu ni mwenyekiti wa chama kikubwa cha upinzani nchi hii. Kwa hiyo hata tukija maelfu ngapi hapa, watuheshimu kwa hisia zetu wanachama wanaporundikana kwa wingi wetu, lakini na wasifanye mambo haya ambayo kwa kweli yanaumiza sana, yanakwaza sana. Kwa hivyo hii ndio hali halisi na ninawashukuru sana Watanzania ambao wame baada ya tukio hili kutokea wametukimbilia na kutuchangia kwa ajili ya kusaidia angalau matibabu ya hawa. Kwa hiyo wale wengine wote wamepata matibabu na tumesimamia matibabu yao vizuri, na hawa wengine wote tumeendelea kusimamia matibabu yao vizuri na wanaendelea kama ambavyo mnawaona, na wengine wako manyumbani hawajaweza kuja kwa sababu sasa hali zao wengine haziwaruhusu kutembea, wamelala tu manyumbani.
Leo ni siku ya pili mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Lissu anaendelea na zoezi lake la kuuliza maswali ya kumdodosa shahidi wa jamhuri aliyekuja jana. Kwa maneno mengine, mwenyekiti bado anashughulika na shahidi wa kwanza wa jamhuri. Huenda tamaliza kesho au huenda simalize kesho. Kwa hiyo status ya leo kwa maana ya kesi inayomkabili mwenyekiti wa chama taifa, leo tumeendelea tu na hali ile ile ya kumuuliza maswali na amefanya kazi hiyo kama mlivyoona tangia asubuhi na mpaka jioni. Kwenu ninyi mliokuwepo mahakamani na kwa Watanzania ambao hawajapata fursa ya kuja na wengine wako ndani ya nchi au wengine wako nje ya nchi. Zoezi la leo ilikuwa ni cross examination na inaendelea. Kuanzia saa 3 tumefanya jukumu hilo vizuri, mwenyekiti amefanya hiyo kazi, tulibreak mchana, lakini baadaye walirejea, mahakama ili resume. Zoezi limeendelea mpaka takriban saa 11 kasoro. Baada ya hapo mahakama imeahirisha shauri hilo mpaka kesho, ambapo mahakama tena itaendelea kwa shahidi kuendelea kuulizwa maswali kulingana na ushahidi aliyoutoa. Kwa hiyo akimaliza hapo, akimalizana na shahidi huyu, basi jamhuri wataleta shahidi mwingine. Pili, kiachana na kesi ya mwenyekiti, naomba kuwafahamisha Watanzania kwamba baada ya jeshi la polisi kuendelea kumshikilia kinyume cha utaratibu mwenyekiti wetu wa Chadema wa wilaya ya Ubungo Ernest Mgawe, ni wilaya ya Kibamba naambiwa. Maombi mawakili wa chama pamoja na mawakili wengine wa kutoka baadhi ya asasi zinazotetea masuala ya haki za binadamu waliwasilisha maombi Mahakama Kuu, na nafurahi kuwafahamisha kwamba maombi hayo yamesajiliwa tayari. Mawakili wanashughulikia wito SAMAS ya kumuita mkuu wa jeshi la polisi pamoja na watu wengine wanaohusika ambao wanaendelea kumshikilia mwenyekiti wetu wa chama kinyume na utaratibu, ili waje hapa mahakamani kuiambia mahakama ni kwa nini hasa wanaendelea kumshikilia Mgawe kinyume cha utaratibu na au kwa nini hawamfikishi mbele ya mahakama ili aweze kujibu mashtaka kama kuna makosa anayotuhumiwa nayo. Pamoja na Mgawe wako watu wengine pia wawili ambao wameunganishwa kwenye hati hiyo.
Yuko mtu mmoja ambaye anaitwa Innocent, lakini kwenye mitandao wanamuita kama Kiduku, pamoja na dada mwingine anaitwa Frida. Wote hao watatu wako kwenye hiyo hati moja ya maombi ambayo imesajiliwa mahakamani hapa, na Mwenyezi Mungu akipenda kesho wito ukatolewa, basi tutatoa pia update na mwendelezo wa jambo hilo litakuwa limefika wapi. Asanteni sana.
Lakini mwelezi wa kwanza alikuwa bora mimi natetea.